Sura ya kwanza. Ulikuja duniani kufanya nini? Lijue kusudi lako la kuzaliwa. Mbinu ya kwanza. Mambo manne muhimu jinsi ya kugundua kusudi la maisha yako. Kwanza kabisa, nashukuru sana kwa kujiunga na watu ambao wamekuwa wanajifunza kila wakati namna nzuri ya kufikia kilele cha ndoto zao. Utafiti ambao uliwahi kufanywa na taasisi ya moyo wa Marekani, American Heart Association, uligundua kuwa watu wengi hupata magonjwa ya moyo na kufariki siku ya Jumatatu asubuhi. Hii ni kwa sababu baada ya mapumziko ya wikendi wanajikuta wanatakiwa kulazimika kwenda kufanya kazi ambazo wanazichukia na ambazo kama wangekuwa na namna nyingine wangeacha kabisa kuzifanya. Pengine hata leo unaposikiliza kitabu hiki upo katika hali ya kufanya kitu ambacho hukipendi na unajilazimisha tu kufanya, na pengine ungetamani kufanya kile unachokipenda ila hauwezi. Kati ya maswali makubwa sana ambayo watu wengi wamekuwa wanajiuliza ni swali hili: nimeumbwa kufanya nini? Ukweli ni kuwa hakuna namna unaweza kufurahia maisha bila kuwa unaishi katika lile kusudi ambalo ndilo umeletwa duniani kulifanya. Kwa upande mwingine, huwa ni vigumu sana kwa mtu kufanikiwa kama haishi katika kusudi lake. Umeshawahi kujiuliza kwa nini samaki akitoka nje ya maji anakufa? Ni kwa sababu kusudi lake linamtaka aishi kwenye maji. Hakuna haja ya kumfundisha samaki kuogelea mara anapozaliwa. Anajikuta tu uwezo wake wa kuogelea uko ndani yake. Pamoja na nguvu zote alizonazo papa, ukimtoa nje ya maji hawezi kufanya lolote. Ndivyo ilivyo. Unapoishi nje ya kusudi lililoumbiwa, unajikuta unashindwa kufanya kila unachokijaribu. Kuishi nje ya kusudi lako ni kujitengenezea mazingira ya kushindwa maisha na kukosa furaha, na matatizo yafuatayo yatakuandama. Kwanza, utatumia nguvu kubwa sana kufanikiwa katika unachokifanya. Ni kama vile simba akiamua kuogelea, anaweza kujitahidi, lakini atatumia nguvu kubwa sana na atafanya kwa shida kwa sababu hakuumbwa kwa ajili hiyo. Watu ambao wako katika maeneo ambayo hawakuzaliwa kufanya wanachofanya, utakuta nguvu wanayotumia na matokeo wanayoyapata hayafanani. Hebu chunguza maisha yako leo. Linganisha nguvu unayotumia na matokeo unayoyapata. Linganisha muda unaotumia na matokeo unayoyapata. Je, vinafanana ama ndio simba anayejaribu kuogelea? Kumbuka kuwa watu wengi hawafeli kwa sababu hawana vipaji ama uwezo. La hasha. Watu wengi wanafeli kwa sababu wanafanya mambo katika sehemu ambazo hawajaumbwa kuwepo. Kama vile ambavyo samaki ameumbiwa uwezo wa kuogelea ndani ya maji, nawe pia kuna uwezo wa kipekee ambao umeumbiwa ili ufanikiwe katika eneo lako. La pili, utakuwa ni mtu wa kuanza na kuishia njiani. Kifupi ni kuwa kama unafanya kitu ambacho sio sehemu ya kile uliletwa duniani kukifanya, hutakuwa na nguvu ya kukifanya kwa muda mrefu. Kwa sababu hiyo, utakuwa ni mtu wa kuanza kufanya vitu na kuishia njiani, na hakuna siku utafanikiwa kwa 100%. Kwa sababu hii, utajikuta ni mtu wa kuanza upya kila wakati. Jichunguze. Wewe ni mtu wa kuanza upya kila wakati? Hii ni dalili kuwa bado hujajua kusudi lako halisi. Kitu kingine kitakachotokea ukiishi nje ya kusudi lako, utakosa hamasa, utakosa motivation. Mtu aliye kwenye kusudi lake huwa ni mtu mwenye hamasa ya kufanya kitu alichokusudia bila kukata tamaa. Mara nyingi, ili kufanikiwa katika malengo yako, utakutana mambo na nyakati za kukatisha tamaa maishani. Kitu pekee kitakachokufanya ufanikiwe ni ile uhakika kuwa unachofanya ni kitu ulichoumbwa kukifanya. Kuna watu wako makazini leo, lakini ukiangalia wanavyofanya kazi utagundua kuwa hawana hamasa kabisa. Kuna watu wameanzisha biashara zao, lakini hawana hamasa kabisa na wanachofanya. Matokeo yake wanakuwa kawaida sana, hawafanikiwi. Je, una hamasa na jambo unalofanya? Kama ungepata njia nyingine ya kupata pesa, usingeendelea kufanya unachofanya leo. Hiyo ni dalili kwamba unaishi nje ya kusudi lako. Kiufupi ni kuwa unafanya unachofanya si kwa sababu unakipenda, bali kwa sababu ndio chanzo cha pesa kwako. Kama katika mawazo yako kuna kitu kingine unatamani kufanya zaidi ya kile unachofanya leo, maana yake ni kuwa bado hauishi ndoto yako. Kitu kikubwa nilichojifunza katika maisha yangu ni kuwa kadiri unavyoligundua kusudi lako mapema, ndivyo unavyoweza pia kufanikiwa kwa haraka. Na pia hutaweza kuwa na furaha ya kudumu bila kuishi ukifanya kile ulichoumbwa kukifanya. Lakini ni muhimu kujua kuwa hakuna kuchelewa katika kuligundua kusudi lako. Bila kujali umri ulionao, unaweza kuamua leo kufanya juhudi kuvumbua Kusudi lako. Mafanikio yako yamefichwa katika uwezo wa kuligundua na kuliishi kusudi la maisha yako. Kumbuka kuwa hakuna mtu ambaye ameumbwa bila kusudi lolote. Kumbuka kuwa hakuna mtu ambaye kusudi lake ni dogo. Kila mtu ana nafasi ya kufika juu ya kilele. Kama vile ambavyo ndege huwa haziwezi kugongana angani, kila mmoja ana fursa ya kupaa juu sana. Ndivyo ilivyo kwa wanadamu, kila mmoja ana fursa ya kupaa juu kileleni. See you at the top.